Naam, mwanamichezo, hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na hapa ndipo ambapo mashabiki wa Young Africans wanatumia geti hili kuingia ndani ya uwanja. Leo ni siku kubwa kwa ardhi ya Tanzania na leo ni siku kubwa kwenye uwanda wa soka kiujumla. Kunapigwa mchezo kwa mara ya kwanza, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika unachezwa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Tangu kutengenezwa kwake mpaka leo, kwa miaka ambayo imeanza kutumika, leo ndio mara ya kwanza uwanja huu unapokea fainali ya michuano ya CAF. Na ni sio michuano mingine, ni CAF Confederation ambapo msimu huu Young Africans wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali dhidi ya USM Alger majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, ndio mbungi hilo la kwenda kupigwa kunako dimba hili la Benjamin Mkapa. Weka hilo kando, unavyoona hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao mapema wamejitokeza nje ya dimba hili na lengo ni kupanga foleni kwa ajili ya kuingia ndani kusubiri muda wa kushuhudia mchezo husika ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Nipo nje ya uwanja, lengo kuzungumza nao kupata maoni yao, nini ambacho wanakitumaini, kwa nini wamejitokeza mapema hapa, matumaini yao ni yapi kuelekea mchezo husika. Naitwa Diego, niko na Oliver Trend, usiwasahau Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, pasina kuwasahau wataalamu wa ulinzi K4S Security. Hawa wanakupa ulinzi madhubuti na wenye ubora kweli kweli. Njoo mzee, habari yako?
Safi, habari sasa.
Kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mapema sana mmepanga foleni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, matumaini yenu yakoje?
Sisi wananchi wana Yanga, matumaini yetu tunashinda goli 3-0.
Goli 3-0.
Goli 3-0.
Na ndio maana mmejaa.
Ndio maana tumejaa.
Hii kadhia ya kupanga foleni haiwasumbui?
Hii ya kupanga foleni haisumbui kwa sababu tumejipanga katika mstari, tunafuata sheria ya kuingia ndani ya kwenye mpira.
Kila la kheri iliyo kwako. Kila lenye kheri iliyo kwako.
Asante nawe.
Bana, vipi?
Shwari vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmed kutokea Mtwara.
Mtwara.
Ndio.
Safari ya Mtwara mpaka Dar es Salaam kuja kushuhudia mechi.
Ndio. Tumeingia jana saa 8 usiku.
Asubuhi uko hapa?
Asubuhi nipo hapa, tangia saa 11 nipo hapa.
Saa 11 asubuhi.
Ya, nimeshuka kwenye gari nikafika hapa uwanjani.
Hujafikia popote, ni uwanjani.
Ni uwanjani moja kwa moja.
Matumaini yako yakoje mchezo huu? Goli kama ngapi hivi dakika 90 mnashinda?
Matumaini yangu tumewakosa 4 au 3.
4 au 3.
Ya, tunamaliza hapa hapa nyumbani.
Uhakika? Uhakika.
Uhakika.
Okay.
Ya.
Hongera sana. Na kila la kheri.
Sawa, sawa. Ah, inshallah, inshallah.
Unasema? 4 kasoro robo.
4.
Unasema 4 kasoro robo.
Ya.
Kwanza naomba Mayele apewe heshima yake.
Ipi?
Kwa uwezo alionayo. Ana uwezo wa kipekee. Nimekosa kabisa striker kama Mayele. Acha wapige kelele zote. Kigingi ni Mayele. Nimemaliza.
Ana goli 6 mpaka sasa hivi. Unamuona leo akiingia kambani?
Mayele? Swala kuuliza.
Ni uhakika?
Hilo ni jibu.
Hapo mimi nimeongea jibu.
Hilo ni jibu.
Sijauliza.
Hujauliza hapo. Pigia mstari.
Sawa. Hongera sana na kila la kheri.
Asante.
Tuzungumze na baadhi ya wadau ambao wamejitokeza pia hapa kwenye viunga vya Benjamin Mkapa. Wanatoka huko, kwema kaka?
Salama.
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 Kaka, hujachangamka na leo ni siku yenu.
Hamna, tuchangamka.
Au mvua?
Hamna, tunasubiri muda tu.
Tunasubiri muda.
Tunasubiri muda tu.
Tangu saa ngapi huko hapa?
Hapa toka saa 1 asubuhi.
Saa 1 asubuhi. Na bado kwenye foleni uko kama wangapi? Kwenye foleni bado uko mbali sana.
Watu wameamka toka asubuhi mapema hapo hapa. Ndio maana ndio tutoa maeneo kama haya.
Sawa, matumaini yako ni ushindi wa goli ngapi leo?
Hapa 3 kwenda juu. Yaani 3, wastani ni 3.
Wote mnasema 3, nyewe mmeziona wapi?
Wastani 3.
Wote mnasema 3, mmeziona wapi?
Sasa tujazoea kokote ila 3.
Okay.
3 kama 3.
Hawatoki Sawa, hongera sana.
leo. Hawatoki mtu leo. Poa.
Kila la kheri.
Asante.
Foleni iende haraka haraka uingie shekhe, pole.
Twaha, naitwa Twaha.
Unatokea wapi?
Natokea Tandika hapo.
Tandika. Wewe hapa hapa da.
Ya.
Nikajua umetoka mbali.
Hamna, nipo hapa hapa.
Kuna mtu ametoka Chunya pale saa 12 uko uwanjani hapa.
Ya, ni kweli hii inatuhamasisha sisi kwa game kama ya leo hii kufanya vizuri sana na tuna uhakika wa kushinda hii game. Zaidi ya goli 3 nakwambia.
Zaidi ya goli 3.
Zaidi ya goli 3.
Mmeziona wapi?
Yaani na imani na kikosi changu kwa sasa hivi kipo vizuri, kipo katika hali nzuri sana na ndio maana nasema hivyo na uhakika kama huo, goli 3 na kuendelea. Nakwambia Mayele ana hat-trick.
Mayele ana hat-trick.
Ndio kaka.
Goli 3 hizo anatia mwenyewe.
Yaani nakwambiaje? Mayele ana hat-trick pale.
Ya, ndio.
Ukiacha Mayele kuna Kennedy Musonda, kuna Clement Mzize anatokea mbao ndefu. Nani ungetamani mwingine aingie kambani kwako cha kwa burudani?
Ya, kwangu mimi nikimwona Mudathiri Aziz Ki pale akishinda, ya pia ni faraja. Ila ni bora zaidi ni Mayele. Tunataka bebe kiatu mzee. Umeona?
Ana goli 6 mpaka sasa hivi.
Ya, na ndio maana nasemaje akishinda Mayele, yani kwangu furaha sana.
Sawa, leo mnamkosa Khalidi Aucho.
Sawa, tunamkosa Aucho, lakini kocha wetu kutokana na ubora wake anaunda wachezaji wana perform vizuri. Kwa hiyo hapa sidhani kama kutakuwa kuna madhara sana. Ya, kitu ya tumemwachia kocha bwana, kama inavyojulikana, si unajua kaka.
Mmemwachia kocha ufundi wote.
Ya, ni kitu kama hicho.
Hongera sana.
Sawa sawa, shukrani.
Kila la heri Sheikh. Kama wewe furahi, wewe furahi nini?
Alhamdulillah.
Mimi nakuona unacheka, unacheka nini?
Nafurahia ushindi kwa sababu naona kile
Ushindi mechi hajachezwa Sheikh.
sisi tushamaliza usiku za kitambo sana. Yaani tangu jana tushamaliza sisi. Tushaona magoli haya.
Ile mechi ishaisha hii.
Magoli haya.
Matatu.
Yaani hapo kupiga tu kelele, lakini tushamaliza mechi yenyewe. Yaani tushamaliza hii mechi.
Wewe umekuja kushuhudia tu.
Yaani ukuja kushuhudia kupiga kelele, lakini mechi yaisha. Mayele atupia zake mawili, Musonda atupia zake mmoja. Yaani Mayele kwa leo hapa anataka magoli mawili, anataka achukue kiatu. Na yeye mwenyewe kwa sisi tushatengeneza mazingira yetu yote, anapiga mawili uhakika 100% na tunashinda goli tatu.
100%.
100%, so yaani hata moja siachi. 100 Mayele anapiga magoli mawili. Game leo mpaka nafika mimi naingia hapa na uhakika 100%. Sina pressure yoyote yani. Mimi najua kabisa kwamba magoli anatupia nani. Na hata kwenye kubeti shabeti kwa sababu nishajua tayari tushatengeneza kwamba Mayele anatupia magoli mawili.
Musonda moja.
Musonda moja, Mayele mawili, tushamaliza. Mayele ana kiatu.
Unatokea wapi wewe?
Natokea Mbagala za KM.
Mbagala za KM. Jina nani?
Ndio. Naitwa John Patrick Rashidi.
Mimi nitakutafuta.
Nitafute namba yangu naweza kutajia bosi wangu.
Kwa niaba ya wanamichezo mimi nitakutafuta.
Mimi hata namba yangu naweza kutaja.
Mimi namba yako nitachukua usijali. Sasa nitaje watu wote wasikie.
Yeah.
Nitaje watu wote wasikie, taja. Haya taja.
07 44 77 37 77.
Rudia tena waandike.
0744 773 777. Tunashinda chuma tatu, Mayele mbili, Musonda moja.
Isipotokea wakupigie.
Wanipigie sasa mshatoa. Lakini natokea 100% hata moja sijaiacha. Tunashinda goli tatu.
Sawa.
Chuma tatu, mtu anakufa hapo.
Sawa. Hongera sana.
Asante sana.
Sasa tuzungumze na samahani kidogo. Naomba tupite mpaka kwema.
Kwema za saizi.
Salama. Bana, huu ni mwendelezo wa kuzungumza na wadau wa michezo ambao wamepanga foleni hapa kuingia ndani. Wewe ni mmoja wapo. Matumaini yako yakoje kuelekea mchezo wa leo? Bado mapema, lakini wengi mmejitokeza mapema pia.
Mimi mategemeo yangu nishamaliza.
Umeshamaliza nini Sheikh?
Nishamaliza kucheza mpira.
Mechi imeisha.
Mechi ishaisha muda.
Ngapi?
Anakula tatu. Tatu bila. Apate hata moja.
Okay. Clean sheet. Anatia nani tatu hizo?
Tatu. Mayele ana moja, Aziz Ki ana moja na Morocco ana moja.
Wanagawana.
Wanagawana. Kwa hiyo yani hapo nishamaliza. Na mimi naitwa Hamza Saidi.
Unatoka wapi?
Natokea Mtwara.
Mtwara. Safari ya Mtwara mpaka hapa. Umeingia Dar lini?
Nimeingia jana saa 8 usiku.
Saa 8 usiku. Kwa umeingia umekuja hapa moja kwa moja au lala mahali?
Nimeingia nimekuja hapa kwa moja kwa moja. Yeah.
Hujachoka?
Sijachoka bado na bado nina kivumbi na jasho.
Hongera sana. Kila la heri.
Hongera sana. Hamna shida.
Kubwa mambo.
Poa, mambo salama, kwema, mzima.
Salama. Mzima. Mapema sana umepanga foleni. Kwanza nyumbani umemwacha nani?
Nyumbani wako shule.
Wako shule. Leo ngapi leo?
Leo tuna tatu.
3. Kuanzia kule mpaka huku mnasema 3. Wewe umeziona wapi?
Najua, najua wapi, nimeona, najua.
Hujajua? Wapi? Hongera sana.
Asante.
Karibu tuende. Sana. Mambo anakata
Kama kawaida, mambo vipi?
shwari.
Shwari shwari babu.
Bana, mapema sana nje ya dimba la Benjamin Mkapa.
Asubuhi, yani kwa kwanza hapa.
Wewe tangu saa ngapi uko hapa?
Mimi hapa mishale ya saa 2 3 kasoro niko hapa. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja shehe wangu.
Naam.
Hawa kuna kauli inasemekana kukanda. Sisi hawa tuna design ya kuwakanda. Maana kila mtu anakandwa. Kolo kakandwa na lambalamba, kukandana watu wamezoea. Sasa sisi tunawakanda kama ngano ya kidigo. Yaani ngano ya kidigo inakandwa huku inaimbiwa yani. Na kama hutaniamini chungulia utaona. Sasa sisi tunawakanda huku tunapiga leo, leo ndo leo. Leo kivumbi na jasho leo. Umeona eh?
Nakuelewa.
Yaani kwa Yanga Afrika huu ndo wakati wetu. Kuna wenzetu wanatuletea historia kwamba amecheza fainali Fainali tukiwauliza nini? Abiola Cup. Abiola si tunaijua iko Buza. Kama uwanja ulikuwa Buza wakacheza, ndio maana leo kunaitwa Buza kwa Abiola. Makofi kwao.
Buza kuna Abiola.
Buza kwa Abiola. Umeona? Tusikitike kidogo. Ninachosikitika asubuhi sana jamaa ameingia kwenye mfumo. Umeona mimi hapa? Mimi sasa hivi kunipa timu yoyote nafundisha kwa ajili gani? Yanga ina Nasir Nabiola profesa, kwamba ukitizama Yanga kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ukiangalia, yani unajua mpira, makocha yote wa kibongo bongo sasa hivi Kiafrika Afrika hawana haja ya kwenda tuition, kwenda kozi. Ukimtizama Nasir Nabiola, wewe ni more than kocha.
Umeungaungaje hapo Nasir Nabiola?
Nasir Nabiola Kombe, kocha la makombe.
Kwa Pep Guardiola.
Wale ngoja kwanza, kuna kitu tukupe. Wale jamaa msimu uliopita walikuwa wanasema wana pila biliani. Ila sasa hivi limekuwaje? Lile pila biliani,
Biliani la Buza,
robo mchanga, robo chenga, nusu pila mlenda. Zile bilioni 20 mbona majanga, Kanji Kayumba wameanza kudanga. Oya, Otimbi na Timbilio hapa.
Otimbi na nani?
Otimbi na Timbilio. Hatuchagui pa kucheka.
Kutoka wapi? Kutoka Buza.
Hii Mtoni Finance. Hatuchagui pa kucheka, tunacheka mpaka msibani. Hatuchagui pa kudeka, tunadeka mpaka ukubwani. Wape kidogo. Noma sana. Yaani leo Mwarabu hatoki. Afe kipa, afe beki. Jana kuna Mwarabu nilikuwa na chati naye hapa, nikuonyesha chati. Yule beki anakwambia shehe wangu mimi sijalala. Nikikaa kidogo nasikia Fiston nikalala Mayele. Yule ni African Haaland. African Haaland.
Fiston.
Black Haaland, African Haaland. Yule admini wa Kafu akikaa kwenye peji zake alalie kidogo Fiston. Fiston ana vitu vyake. Yaani anaweza kuna muda usimuone kama iko hatari. Ila yule pale ndo anakuwa hatari kuliko unapofikiria. Akiipokea tu anaweza akakwambia twende baba. Kuna muuni alipelekewa sauzi akafanya hivi.
Akaomba sabu.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.